Mimi nina wimbo, wimbo, wimbo. Mimi nina wimbo, wimbo, wimbo. Mimi nina wimbo, wimbo, wimbo. Mwenzenu nina wimbo, wimbo, wimbo. Wimbo special kwa Bwana Yesu, faraja yangu, baraka yangu. Wimbo special kwa Bwana Yesu, anayenithamini kuliko mwanadamu. Acha nikwimbie wewe Mesia, unaweza kuliko yeyote hapa duniani. Hakuna kama wewe, hayupo kama wewe na wala hatakuwepo. Wewe uko peke yako Baba, sifa, heshima, utukufu vikurudie wewe, vikurudie wewe. Mimi nina wimbo, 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 wimbo. Mimi nina wimbo, wimbo, wimbo. Mimi nina wimbo, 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 wimbo wa shukrani. Hey. Wimbo, wimbo. Furaha tele yaja moyoni mwangu, maana kuishi kwangu ni kwa neema yako Bwana. Kinywa changu kitanena na kuimba sifa zako milele daima. Wewe mwanzo mwisho, Alfa na Omega, kiti chako kiko juu ya vyote. Ni nani wa kupingana nawe? Ni nani wa kubishana nawe? Hayupo na wala hatakuwepo. Kwa hiyo sifa, heshima, utukufu vikurudie wewe, vikurudie wewe, vikurudie wewe. Wimbo, wimbo, mimi nina wimbo, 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 wimbo wa kulisifu jina lako Jehova. Oh, mimi nina wimbo, oh, wimbo. Wimbo, wimbo kwa Bwana, wimbo kwa Yesu.
Mtazamaji wa Wajina TV, leo ni siku nyingine, siku nzuri kabisa, siku ya kupendeza ambapo nakusogezea send off nzuri kabisa ya binti mrembo aliyetaradadi aliyekuwa MC kwenye sherehe nyingi ambazo zimewahi kutokea hapa wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Naye si mwingine anaitwa Flaviana. Pembeni yangu ni dada mtu Hope. Mambo?
Safi.
Nani jina?
Salome.
We ni mrembo sana, kwanza hongera.
Asante.
Kabla sija anza kuelezea uzuri wa bibi harusi wa leo, nataka uniambie kitu gani unakifahamu kuhusu bibi harusi?
Bibi harusi ni mpole. Kama unavyomuona.
Kitu kingine?
Ni mrembo.
Kama siku ya leo unapata wasaa wa kumwambia neno moja tu bwana harusi mtarajiwa, ungependa umwambie neno gani?
Ampende. Yaani awe vizuri hivyo.
Okay. Tukiwa bado hatujamuona bwana harusi mwenyewe, tunataka kwanza ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Flaviana Daniel. Yeah, almaarufu kama MC.
Yes. MC Flaviana.
Yeah.
Leo ni siku ya send off yako. Unafikiri una kitu gani ambacho ungependa kukizungumza?
Kwanza nina furaha. Hilo ndo jambo kubwa. La pili ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo amenipa hiki kibali.
Bila yeye nisingeweza.
Okay.
Yeah.
Yeah. Flaviana, mimi nikikutazama umevaa gauni yako nyekundu nzuri kabisa, una cheni zako za dhahabu, una hereni yako nzuri kweli, una kibanio kizuri. Pengine haya ni mapambo mazuri. Ungependa kuambia nini wazazi wa bwana harusi mtarajiwa?
Kwa kweli mimi nawaomba wanipokee kama mwanao.
Kitu gani ambacho tukifahamu kuhusu Flaviana?
Nothing.
Nothing.
Yeah.
Ijumatatu, Jumanne, siku zote za wiki tukifika nyumbani kwa Flaviana, ni chakula gani ambacho tunaweza kukarimiwa ama kukipata?
Ndizi.
Wow. Kwa nini ndizi?
Napenda tu.
Nakwambia leo mtazamaji wa Wajina TV, huyu ndiye bibi harusi mtarajiwa wa kwanza anayependa ndizi. Kama unaifahamu ndizi, drop comment yako hapo chini ili uweze kutuambia pia unatutazama ukiwa wapi. Behind the camera nipo na Kabede. We out, tunaenda ukumbini mwanzo mpaka mwisho. Fuatilia mitandao yetu ya kijamii, Instagram natumia Wajina, YouTube natumia Wajina TV.
Kamwe sitaweza sahau pendo lenu, daima Mungu wa mbinguni awalinde. Kamwe sitaweza sahau pendo lenu, daima Mungu wa mbinguni awalinde.
Basi naomba niwakaribishe mabibi na mabwana katika ukumbi wetu wa Dubai Plaza, na nafasi hii ni nafasi ya kumleta ndani mrembo malikia wetu wa siku ya leo, ambaye siku ya leo au usiku huu ameamua uwe wake kwa ajili ya kumpongeza ndani ya ukumbi huu. Niombe wakati atakapokuwa akiingia ndani ya ukumbi, mabibi na mabwana, tutasimama kwa pamoja, halafu studio utanipigia kibao kizuri kwa ajili ya kumleta ndani ukumbini kabisa mrembo wetu wa siku ya leo. Niombe wageni waliko tusimame. Kama hauna kinyongo na hujatoka kwenu umenuna, niombe tusimame kwa pamoja kwa ajili ya kumpongeza. Atakapofika katikati pale, wote tutakaa tushuhudie namna gani mrembo anavyoingia ndani ya ukumbi. Akina mama, kamati ile ya vigelegele msiniangushe. Kwa niombe vigelegele vile vya kutosha. Akina baba wanaweza kupiga milusi ya kutosha. Piga milusi wakati mrembo akiingia ndani ya ukumbi. Studio, twende pamoja. Na kama hujakaa basi wewe ni mbovu. Aha. Wewe. Hebu jiachie mama. Twende, twende. Aha. Waliko tukae. Hebu tukae hapo tushuhudie yanayoendelea. Aha. Aha, waliko tukae. Waliko wazazi. Makofi na vigelegele kwa ajili ya biharusi mtarajiwa. Yaani ukiona mwenzako kigelegele hapigi makofi, hapigi hata kinywaji kimemshinda kunywa, unajua ana kasoro. Sio bure, ana kasoro. Bi harusi mtarajiwa, hapo mbele kuna utepe, na huo utepe ni ishara kwamba ulikuwa binti, sasa unaenda kuwa mama. Ukishaolewa ubinti wote unaweka pembeni, unaenda sasa kutumikia ndoa. Niombe uchukue huo mkasi, utakata utepe kupiga bao ubachela, na hatimaye unaingia sasa kwenye hatua nyingine ya maisha. Naomba ukamate huo mkasi taratibu kabisa, ukishirikiana na besti yako. Besti, naomba ukamate mkono wa mtarajiwa bibi harusi. Taratibu kabisa, naomba muweze kukata taratibu. Haya, tunakata 1, 2, 3. Vigelegele kwa ajili yao. Studio, twende. Twende huyo, eh. Twende. Haya, safari ianze.
Wa Wajina TV, kama unavyoona, basi huyu ndiye bibi harusi wa leo kama alivyoweza kutaradadi kabisa vizuri. Bibi harusi, kwanza hongera.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Una kitu gani cha kuzungumza siku ya leo?
Na furaha tu.
Siku ya leo ni special sana na umeweza kumpata kabisa vilivyo bwana harusi mwenyewe. Anaitwa nani?
Felix.
Neno moja kwa ajili ya familia.
Tuko live kabisa kupitia Wajina TV.
Siku ya leo blaza, una neno gani la kuzungumza siku ya leo?
Kwa hiyo kama una bando kwenye simu yako, wewe ingia Wajina TV, utaona watu
Nawapenda wote. Watazamaji wa Wajina TV, hawa ndio maharusi. Karibuni sana kwa ajili ya shughuli yetu. Na kumbuka kwamba Instagram tunatumia Wajina, YouTube tunatumia Wajina TV. Leo katika send off nzuri kabisa, send off ya Bi Flaviana ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza. We out. Angalia jinsi ambavyo wanataradadi. Hawa ndio maharusi wetu wa leo. Mwangalie vizuri kwa makini.
wanaingia kwa mapozi kama yote kabisa, harusi wetu mtarajiwa ndani ya ukumbi wetu mzuri, ukumbi wa Dubai Plaza.
Unaweza ukatazama heleni, unaweza ukatazama heleni za bibi harusi jinsi zilivyo, lakini pia tazama kwa makini bwana harusi jinsi alivyo, ni gentleman kabisa. Na kisema gentleman namaanisha this man is very handsome. Na leo ndio siku ya send off na tayari mambo ni mubashara kabisa, tuko Wajina TV na kila kitu kiko sadaka.
Jamani, makofi na vigelegele kwa handsome boy wetu. Lakini sio vibaya nikimpongeza dada yetu mrembo Flaviana kwa kupata handsome boy. Jamani, vigelegele kwa ajili yao. Basi bila kupoteza muda, naomba nimkabidhi kisemeo au maiki Bi Flaviana atutambulishe huyu ni nani na kwa nini yuko hapa. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Niko hapa kwa ajili ya kumtambulisha mume wangu mtarajiwa.
Kabisa. Tutambulishe mama, mtambulishe.
Mume wangu mtarajiwa
Tuwe wapole, msipige kelele, bado hajamaliza. Endelea, endelea mrembo wetu wa usiku huu.
anaitwa Felix Pasco.
Makofi na vigelegele. Umesikia vizuri ile sauti uliyomtambulisha? Hebu bi harusi mtarajiwa mtaje tena jina.
Anaitwa Felix Pasco.
Wow, makofi na vigelegele. Bwana harusi mtarajiwa, hebu jipepee kidogo, yani mapozi unajua tena ile. Wow. Mapozi kama yote. Huyu jamani ndio bwana harusi wetu mtarajiwa. Kama mnavyomuona handsome boy wa kutosha, si ndio? Una neno lingine juu yake?
Nina zawadi kidogo tu kwake.
Wow, mheshimiwa, kuna kitu kimeandaliwa kwa ajili yako, naomba ukae pale.
Ina Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday.
Jamani.
Na zawadi hizi zina matukio tofauti tofauti.
Wow.
Nitampatia boksi, atafungua, atatuonyesha kilichopo, kisha nitaendelea na maelezo.
Nilisubiri sikusahau kumwagilia, nilisubiri siku wajaweka mbolea.
Mheshimiwa, fungua. Fungua.
Leo ni mwaka wangu, mwaka wangu wa neema.
Ewa.
Leo, leo subira imevuta heri. Leo, leo ni siku yangu.
Onyesha kwa juu. Kama huwezi kuona huko mbele, angalia kwenye TV pale, mambo yako live kabisa. Haya, karibu bi harusi mtarajiwa, tuokoe muda kidogo
Zawadi yangu ya kwanza ya Monday ina rozari pamoja na sanamu la Mama Bikira Maria. Nimeamua kufanya hivi kwa sababu Jumatatu ni siku ya kwanza kabisa.
ya wiki.
Kwa hiyo nimeamua kufanya hivi nikimuomba mume wangu mtarajiwa chochote atakachokifanya asisahau kumshirikisha Mama Bikira Maria.
Amina.
Asante.
Sala na kazi. Besti, pokea hiyo zawadi. Asante. Haya, zawadi ya Jumanne ya Tuesday.
Naomba afungue
Fungua. Alafu chukua.
atuambie kuna nini.
Kuna nini huko ndani? Empty set. Yaani kipo ni patupu. Haya, tuendelee bi harusi mtarajiwa.
Nimeamua kutoa zawadi ambayo haina kitu, nikiwa na maana kwamba kwenye maisha kuna kutafuta, sote tunatafuta.
Kwa hiyo anapotafuta akikosa asichoke, aendelee tu kusali.
Wow. Hakuna kupata na kukosa. Kwa hiyo yote hayo yapo kwenye maisha. Haya, zawadi ya Jumatano. Kuna nini bwana harusi mtarajiwa? Kuna shilingi 50.
Yeah. Jumatano nimeweka shilingi 50. Shilingi 50 ni pesa ndogo yenye thamani ndogo kwa Tanzania. Nimeamua kuweka hiyo kwa sababu ni ndogo. Atakapokuwa anapata kidogo, asikate tamaa kutafuta, aendelee kutafuta, akaze buti.
Ukaze buti mheshimiwa. Pambana na hali yako. Ukipata kidogo. Haya, zawadi ya Alhamisi, siku ya soko Sofia. Tuendelee bi harusi mtarajiwa.
Naomba tuambie kuna nini? Pia the same thing kwamba hakuna kitu.
Empty set.
Asichoke kutafuta. Maisha ndo haya haya.
Asante. Haya. Ijumaa. Siku ya Ijumaa nayo. Wow, kuna Msimbazi jamani, kuna Simba. Eti Simba. Samani watu wa Yanga.
Nimeamua kutoa zawadi ya shilingi 10,000 kwa sababu ndio pesa kubwa ya Kitanzania. Hata kama ukihesabu 100,000 kutakuwa kuna 10,000 lazima tu. Kwa hiyo nimeamua kufanya hivyo na assume kama amepata. Amepata, lakini asijisahau. Aendelee kushukuru na kumuomba Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Haya, zawadi ya Jumamosi, siku ya kuandaa Jumapili.
The same thing, Jumamosi hakuna kitu.
Empty set.
Alipata 10,000, asibweteke. Aendelee kutafuta.
Haya. Mheshimiwa, unakariri hayo maneno. Usije ukaenda nyumbani umefyumu kisa umekosa hela. Ukafika unaanza kumtandika mangumi kisa tu hajakusalimia. Haya, siku ya Jumapili. Wow, kuna ua.
Nimeamua kumwandalia zawadi ya ua lenye rangi ya nyekundu. Ni la thamani ndogo sana, ila naomba alipokee, ni ishara ya upendo wangu kwake.
Wow. Jamani, hiyo ndio zawadi ya Jumapili. Jumapili ni siku ya kupeana zawadi ya maua. Usije ukakimbilia tu zawadi ya hela. Tumie na kutolea wewe. Aha. Endelea mama.
Nahisi nimemaliza kwa zawadi.
Vigelegele kwa ajili yake bibi harusi mtarajiwa. Umepata msomi. Ameielezea Jumatatu mpaka Jumapili. Na imani kwamba kwa leo hauko vizuri, unawaza mambo mengine, unawaza ndoa Ila ndio maana tunaajiri watu wanaoshuti. Utaangalia vizuri kwenye video yako ambayo iko nyumbani, uyakariri sana na uyashike maneno aliyosema bi harusi mtarajiwa. Hakika yatakuwa na faida katika maisha yako ya ndoa. Basi naomba usimame bila kupoteza muda, naomba utambulishe ndugu zako aweze kuwafahamu kwa makundi, usitaje moja moja, kwa makundi.
Mimi nina wimbo, wimbo, wimbo. Mimi nina wimbo, wimbo, wimbo. Mimi nina wimbo, wimbo, wimbo. Mwenzenu nina wimbo, wimbo, wimbo. Wimbo special kwa Bwana Yesu, faraja yangu, baraka yangu. Wimbo special kwa Bwana Yesu, anayenithamini kuliko mwanadamu. Acha nikuimbie.